Na namba zake zinatisha.
Yeah.
Mechi 73, magoli 41, assist 10.
Hii sio ya kawaida hiyo.
Na namba nzuri.
Namba zake zinatisha. Kama nilivyozungumza kwamba viongozi wa Simba jana walikuwa bize sana, kwa bize sana kwa sababu walikuwa wanahangaika kutoa watu afu kuingiza watu. So wameingia washambuliaji wawili wapya. Profile zao ni profile za hali ya juu. Kwa mfano kama huyu Pa Omar Jobe, mshambuliaji ambaye alitambulishwa mapema. Ukiangalia profile yake, amecheza timu ya taifa ya Gambia, wote tunaujua ukubwa wa Gambia. Amekuwa anaitwa pia, amecheza mechi kama tatu akiwa na timu ya taifa ya Gambia.
Ndio.
Lakini pia amepita kwenye vilabu vikubwa barani Ulaya, kwenye baadhi ya mataifa yanayopatikana Europe. Amepita North Macedonia kwenye klabu ya Shkendija. So ukitaja Shkendija, una watu wanaobetibeti huku kwenye mikeka wanajua kwenye Europa ile mchujo mwanzoni huwa wanakutana sana na hii timu Shkendija.
Ndio.
So amepita kule na sio kama amepita, amecheza zaidi ya mechi 16. You see, ametoka hapo amekwenda Neman. Ukitaja vilabu vikubwa vitatu kwa sasa Belarus, lazima Neman utaitaja, na kule kacheza zaidi ya mechi 16 pia. So kule utataja Bate Borisov, utataja Dynamo Minsk. By the way, sasa hivi Shakhtar Soledar wame drop kidogo, wana matatizo ya kiuchumi. So Neman amekuja ku overtake hapo, yuko nafasi ya pili sasa hivi nyuma ya Bate Borisov. Kwa hiyo sio timu ndogo pia kutoka Belarus.
Ndio.
Kapita pale na kacheza na baadaye ndo kaenda Astana. Astana inapatikana Kazakhstan, si ndio? Kazakhstan ni nusu Ulaya nusu Asia. Lakini Astana always huwa wanashiriki UEFA Champions League barani Ulaya.
Ndio.
Pia na penyewe kacheza. So ukiangalia profile ya vilabu alivyopita Pa Omari Jobe ni vilabu vikubwa na umri bado unaruhusu miaka 25. Na kwa profile ya uchezaji wake, mimi sikuwahi kumuona live akicheza uwanjani, lakini nimejaribu kupita baadhi ya sehemu, anaonekana ni mshambuliaji ambaye anapenda sana kuishi kwenye box. Yes, anaweza kwenda wide, lakini muda mwingi sana utamkuta kwenye box kwa sababu ni mrefu, futi 6 inchi 3, ni mrefu kweli kweli. So kama unapata mtu mrefu anakupa advantage kwenye box kucheza mipira ya cross, lakini timu ikiwa inashambuliwa, yeye anaweza pia kudefend kama mnachezewa kona nyie. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye anakupa advantage kwenye maboksi yote mawili. Mrefu mwembamba, so ni mtu mwepesi. Maulid Baraka wa Kitete na tatu, goli 41, assist 10.
Mechi 73 Hapo hata Angelo Masei utakuwa umemkula.
Yeah.
Mwambie habari hizi.
Very sure.
Mmoja ajui kwamba Angelo Masei kwamba wewe ni kama vile vidonge vya rangi mbili, wewe una sasa yeye alikuwa akisikia hivi anajua
Yeah, so Pa ameingia Simba. Hakuna hata Jean Baleke, hakuna aliyemjua kabla Simba hawajamleta.
Ni kweli.
Amekuja ameperform. So kwa siku za hivi karibuni, to be honest, Baleke ameshuka.
Ndio afunge, sio mshambuliaji ambaye atajitengenezea mwenyewe, sijui atakimbia umbali na mpira na umbali mrefu alafu aanze kufunga. Kwa hiyo nini kiwango cha Baleke alishatuonyesha kwenye hichi kipindi cha nusu msimu uliopita mpaka nusu ya msimu huu kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kufunga magoli, lakini fomu yake ya hivi sasa sio nzuri. Sasa huwezi ukamwacha mchezaji ambaye ashakuonyesha kwamba daraja lake ni hili kwa ajili ya performance ya muda mfupi. Kila mchezaji huwa anapitia vipindi tofauti. Kuna kipindi atakuwa mzuri, kuna kipindi atakuwa hapitii fomu nzuri. Sasa kinachomkuta Baleke hivi sasa, alikuwa hapitii kipindi kizuri, lakini klasi yake alishatuonyesha kama yeye ni mchezaji wa namna gani. Sasa kama Simba wameamua kumwacha mchezaji wa namna hii, manake wameamua kucheza kamari, kamari ambayo watakuja kuiamua hawa wawili ambao wamekuja. Kama kweli wataweza kufunga magoli ambayo Baleke alituonyesha anaweza kufunga, kama kweli wanaweza kufunga magoli ambayo Moses ametuonyesha anaweza kufunga. Moses alipata majeraha, alafu baada ya majeraha yake kuisha, bahati nzuri hakupata treatment nzuri za yeye kurudi tena kwenye performance yake. Kipindi ambacho majeraha yamemuisha, mchezaji anahitaji mechi taratibu taratibu kurudi kwenye kiwango chake. Moses alishaanza kurudi na kuna baadhi ya mechi akishaanza kufunga, lakini unakuta kwenye mechi, kwa mfano mechi ya Dodoma, kapatiwa kipindi cha pili kaweka kambani goli moja, unategemea mechi ambayo inafuata apewe tena muda, unakuta mchezaji apewi muda wa kucheza. Mechi mbili zinapita achezi, anakuja mechi ya tatu. Sasa automatically unakuwa unamtoa mchezaji kwenye ule mwendelezo wa kurudi kutoka kwenye majeraha yake ambayo aliyapata. Kwa hiyo Moses pamoja na Baleke, kwangu mimi naamini Kwenye ligi yetu hawa ni wachezaji ambao ni washambuliaji wa level ya juu sana, na wote wawili wanao uwezo wa kuwa top scorer kwenye ligi yetu. Simba wameamua kuachana nao, wamewaleta hawa wawili. Hii ni kamari ambayo wameamua kuicheza, na hii kamari itaamuliwa na hawa wawili ambao wamekuja watafanya kazi ya namna gani.